Na Saidi Torres. Namuomba Saidi Torres pamoja na Baraka Mazula kwenye stage. DJ Yelete.
Bondia mwaka mbele huyo hapo. Huyu sasa bondia mwaka mbele huyo hapo. Baba Mpili. Safi kabisa bondia na miwani ulingoni.
Babu, umeambiwa kesho uliokuja nao wakusubiri uondoke nao, lakini wakati huo unaondoka nao utakuwa umebebwa. Wewe unasemaje?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia uzima na afya njema. Pili, tumeweza kufika viwanja hivi vya Leaders. Eh bwana, mimi kuongea ndo kawaida yangu na vitendo ndo kawaida yangu. Ndio maana kuongea kwangu na vitendo vyangu ndio vinavyonipeleka mpaka Ulaya. Eh bwana, mimi nachotaka kuwaomba mashabiki wangu, kesho mapema tumweze kuwahi hapa. Umeona?
Hatari. Tunaanza hapa sasa kupima uzito wa kwanza kwenye mzani ni bwana Saidi Saidi. Twende kwenye mzani pale tupime uzito tuweze kuona mambo yapo. Mimi mwenyewe namuita Dharmendra, hatari. Amish Kapoor, hatari. Mzee wa kuua na kuchinja chinja. Uzani ngapi hapo?
61.8.
61.8. Chuma cha reli kinashuka hicho. Haya, mpinzani wake Amani Selemani kwenye mzani pale. Amevalia goggles zinaitwa goggles zile. Kama Jay-Z hivi. Hatari. Ngapi hapo?
Wamekaa sawa 61.8 wote.
Mapacha hawa jamani, pambano lipo alipo. Pambano lipo alipo. Basi makofi mengi sana kwao. Sogeni mbele hapa muweze kuangaliana tuone, je, mnaaminiana kesho mtachapana? Anamshikia mzuzu kwanza, anaweka mzuzu vizuri. Anambia hapo kwenye mzuzu mimi hapa kati, anambia we, huu mzuzu wenyewe unarusha jebu, shauri lako. Kesho ndio utajua. Anachezea nani? Anachezea ndevu za babu. Hatari. Hey, kesho balaa, wanaangaliana wanaume, anaambia we utanikoma kesho, ambia wewe una lolote mimi nitakufuna. Hey, hey, nataka kulipuka. Hey, 1 2 1 2. Basi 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 basi. Nyanyua mikono juu kuonyesha ile pambano lipo kutoka kwa promoter. Jamani, makofi mengi sana. Kiwa! Kiwa! Yes. Kabla mjaondoka, kabla mjaondoka, kabla mjaondoka. Naanza na wewe kwanza ndugu yangu. Naona umechezea mzuzu wa babu vipi?
Ah, kawaida huo sio mchezo wa babu. Huo mchezo wa kawaida tu, usikutishe wala nini. Huyo hapo huyo kesho anaacha ndevu zake. Kesho anaacha. Kesho anaacha. Kesho anaacha. Anaacha ndevu.
Zake kesho. Mimi najua watu wote wanajua mimi kiwango changu, huyu wenyewe kayakanyaga ujue. Yaani huyu kama maiti ujue anapopelekwa kuzikwa anaachwa peke yake, kila mtu anarudi na mipango yake. Ndio kesho sasa kitachomkuta huyo. Ataacha? Basi wanangu, basi basi.
Mwanangu, umeambiwa kesho unapelekwa saluni kunyolewa. Wasemaje?
Kwanza mimi natokea wapi?
Mimi simjui, simjui. Simjui anatokea wapi.
Yaani mimi sitoki Lamu, natokea Tanga. Unaelewa?
Mimi simjui na wako Tanga sipajui.
Yaani vipaji vya ngumi viko Tanga.
Ndio.
Alafu maneno kama haya mimi hayanitishi, kwa sababu hata Firauni alioaminisha watu wake kwamba yeye ni Mungu, alafu hata kuogelea juu akafa kwenye maji.
Oh, no.
Sasa hawa kesho wataondoka na ndugu yao mapema sana,
Raundi ya ngapi unamwangusha?
kwa sababu kawaaminishe wenzake atafika ya tatu.
Babu kwa kumchezea mzuzu wake aliyoupaka blaki, anakwambia kesho raundi ya tatu baada ufiki.
Bwana mimi sitaki kuongea sana na wala sisemi nampiga kio raundi ya ngapi. Sasa mimi nitaonesha mchezo mzuri. Huyu bwana nitampiga sio kama ngoma, nampiga kama dufu. Yaani ninapotaka mimi, sababu dufu zipo sita. Nachagua nipige dufu gani? Oya machizi, ameakanyaga huyu. Ameakanyaga